Jamani, guys, this is so so sad. Yani inahuzunisha. Hey guys, yani saizi sijafanya mahesabu ati ya Brian, but nafanya mahesabu ya binadamu vyenye yani siku za binadamu zinakuanga. Like kwa hii dunia you never know about the next minute. Saizi tu unajua this minute yenye uko hapa saizi. You don't know about tomorrow. Huwa tunapanga mambo but just Mungu tu peke yake ndiye anaweza fikisha hayo mambo. Yani guys, mi nimeona hiyo video like hii hata si video ya kwanza ya kuona Baba Talisha akihama, cause pia nilikuwa kwa life yake, but hii kitu tu inakaa yani nikifeel tu hii kitu inajirudia kwa roho yangu, inajirudia kwa akili zangu, like najiuliza what have I learned? Nimesoma nini na hii kifo ya Brian Chira? Nimesoma nini na this whole situation? Maisha ya mtu. And guys, can I talk in now? Ye naweza ongea venye naweza taka, naweza bully watu venye naweza taka, naweza tukana watu venye naweza taka, and naweza jigamba na vitu za hii dunia, naweza jigamba venye niko na viti kama hizo za Brian Chira. Wanazitanga recliner. Hizo ni recliner ama mi sijui, but ni kama hizo naonanga wakisema ni recliner. Naweza jigamba na fridge. Naweza jigamba na watoto wangu, naweza jigamba na mashamba zangu na maploti zangu, ma apartment zangu, naweza jigamba na chakula mzuri na kula, but in the next moment nikuwe siyuko. Yani hizo vitu nilikuwa najigamba nazo zikuwe za mtu mwingine. Guys, hey, you can sacrifice yourself as in, yani nakumbuka kuna jamaa mwingine nilikuanga nafanya kazi mahali na huyo jamaa alikuanga neighbor yetu. Huyu jamaa hakuanga, yani alikuanga anajinyima mpaka hakuanga anakula lunch, na si ati hakuwa anauza, alikuanga anauza kabisa, but yani alikuwa anaumwa hata kununua chakula zake za tumbo kabisa. Mi nilikuwa nimeajiliwa, mi nilikuwa nakula tu lunch, but yeye kazi yake ilikuwa tu kama ile yenye mi nilikuwa nafanya, but yeye alikuwa anajinyima kabisa, hata kukula haezi kula. So ndio najiuliza, okay, umejinyima hivyo, umejinyima, umenunua nyumba, umejinyima, umenunua plot, umenunua hizi shamba mafuta mafuta, alafu ukufe tu hivyo uziachie uache watu ndio watazichukua. Maybe Brian Chira, hey, hata hutajua venye zitagawanywa, hutajua mwenye atachukua na mwenye hatachukua. Maybe utaachia familia yako na watanyang'anywa hiyo mali. I tell you this life, hii maisha aki, yani I thank God cause hii life venye Mungu aliiumba, yani mambo ya kifo hainanga ati mtu mkubwa ama mtu mdogo. Cause guys, hata niliangalia hiyo mazishi ya Chira nikasema, hey, kama uhai huwa unanunuliwa, let me tell you guys, saizi hata Wakenya wangekuwa wanachanga, hata kama ingekuwa milioni ngapi wapate uhai wa Brian Chira, bado watu wangekuwa tu wanachanga mpaka hizo pesa zifike. But it's kinda different guys, it's different, haiwezi happen hivyo. Cause Mungu alituumba kila mtu na siku yake. Guys, and for sure I thank Baba Talisha. Si watu wengi wenye wako na hiyo roho. Guys, acheni tuachange tu kushare zile vitu baya. Sometimes acheni tuna share vitu nzuri na pia tuna congratulate watu wenye wamefanya mambo mazuri. Baba Talisha, thank you so much for what you have shown to Kenyans ati we can stand for someone whether alive or dead. Cause Baba Talisha, let me tell you guys, kuna hii video yenye ilikuwa ina trend ati Baba Talisha akisema yani hata haezi taka Chira mtu mwingine akuwe na mtoto kama Chira. Kwa nini alikuwa hiyo video ilikuwa ime trend hivyo? Cause pia yeye alikuwa amemsaidia na akafikiria ni mahali amefika, he have done his best But huyu kijana hasaidiki, eh? Anajaribu kumweka kwa laini nzuri cause anamwangalia na anaona nyota yake, but hasaidiki. It's the pain. Guys, sijui kama hata uwahi sikia mzazi akisema, "Ah, mi huyu ni mtoto wangu but hata nimechoka na yeye." Si ati nikutaka, si ati hata naweza taka kuchoka na wewe, ni the pain anapitishwa na huo mtoto. Baba Talisha kulingana na vyenye namuonanga na kulingana na Brian Chira ni kama Baba Talisha achukue mtoto mdogo aanze kumlea, of which ako na mtoto mwingine mdogo, kwa hivyo haingekuwa easy kwake for sure. He have really really tried. He have tried. Thank you so much, Baba T. From the time Brian Chira alikuwa arrive, he have been there, guys. Tumeona video, he have been there. Hii nyumba unaona akivacate saa hizi hapo kwa hiyo video, yeye mwenyewe ndio alipeleka Chira pale yeye, ha? Na guys, hata kuna siku ingine Chira alikuanga mgonjwa, Baba Talisha ndio alikuwa pale anamtengenezea, alienda kumwangalia hospitali, wakarudi kwa nyumba, yeye ndio alikuwa mpaka anamuoshea nyumba. Such people, they don't exist in this world. Si wengi, ni wachache sana, ha? Kama Baba T angetaka kunyamazia hiyo, angenyamazia, agoje watu wengine wa stand there. Angesema hata aweza, ako na mtoto akana familia na anataka kufanya kazi, but alijitolea. Watu wengine saizi wanaweza sema, "Oh, nini nini." Guys, you know me, I have been there for people. Mtu anafikiria anakulipa ama anakupatia pesa, but on the other hand, we unarudi kwa mfuko yako, unatua pesa zako. Guys, niliona Baba Talisha hata akisema alikuwa ametoa pesa zake kwa hiyo matanga. And that is true. Ukifanya kazi kama ile si rahisi ati ukuwe ati unategemea pesa yenye utapatiwa za matanga. Utapewa na nani? Utaenda kuitisha aje? So you have to kujitegemea. Maybe ni wakuwe ni wale watu wenye wako na kuelewa, watu wenye wako na understanding ya life. Aseme, "Hapana Baba T, yani ile kazi umetufanyia hatuwezi tukakuacha hivyo." Unaona, maybe wampatie like 500K or 1 million, waseme this is just, yani ni shukrani tu. Tunashukuru. But achani niwaambie, si watu wengi tena wako hivyo. Watu wengi pesa ikishaingia kwa mkono wanakuanga kama shetani. Shetani. Nakwambia hizo pesa hata unaweza ona zikileta ubishi. Hizo pesa zenye zilichangwa na Baba Talisha ndio alikuwa anasaidia, yani anaunganisha watu wachange. Hata yeye mwenyewe kinaweza mramba na akakuja hata aonekane na hiyo familia kama sio mtu. Pesa ni shetani. So Baba Talisha amejaribu sana to be in that situation. Ametukanwa sana na watu wengi. Watu si wamemtukana sana kwa mtandao wakisema ameibia Brian Chira pesa. Wengine wakisema ati Brian Chira alikuwa, yani Baba Talisha alikuwa anatumia Brian Chira for fame na amemtumia for fame mpaka his death. That is Mwiti alisema hivyo. Mwiti alisema hivyo. Na sijaona akiambia Baba T pole. Although nimesikia akiambia watu wengine pole. Ati oh, ilikuwa ni pombe. Nimesikia akiambia watu wengine pole. But hajaambia Baba Talisha, of which it's very very sad. Si vizuri hata kidogo kulingana na ile kazi Baba Talisha alikuwa anafanya. For sure. Ni kazi gumu, ni kazi gumu guys. Si watu wengi wanaweza hiyo kazi. It's sad. Hiyo kazi ni mingi sana. So Baba Talisha, thank you so much, and to all those people wenye walijitolea, watu wa kuchanga, watu wenye walikuwa nyumbani, hata kwenda mazishi. Thank you, and thank you for TikTokers, cause pia wameraise jina ya TikTokers juu, guys. So kama wewe uko pale na unataka kujoin TikTok, TikTok hainanga ati oh, hiyo ni group gani ama ni club gani. As long as tu uko na simu yako, unaenda kwa Play Store, una upload, una install TikTok, unajaza majina zako na whatever unataka kukua unafanyanga. Kama unataka kukua mdaku kama akina Mwiti, unaendelea tu na udaku. Kama unataka kukua dancer ama whatever, yani hiyo wewe ushafaulu, ushakuwa TikToker. Eh? So hivyo ndio watu wanaingia TikTok. Wengine saa hizi watu wengi sana wanalipwa, watu wengi wanapata pesa kutoka TikTok.
So it's a very very good platform, na Brian Chira pia amekuwa kwa that platform, na tulikuwa at least kama ni mtu angekuwa at least anajielewa vizuri, angekuwa far sana, angekuwa mbali, but may he rest in peace. I have to go and sleep, guys. So kuwe na wakati mwema, much love and see you in the next video. Bye bye. Ambiwa niende nikalale.